Hakuna mtu ambaye ana Mungu alafu anampinga Kristo. Kila mtu anayempinga Kristo hana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha sana, nina furaha sana. Unaweza kusema na jirani yako, mshike mkono na umwambie kwamba kila mtu mwenye Mungu hawezi kumpinga Kristo, na kila mpinga Kristo hana Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutembee pamoja kupitia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote sura ya pili. Tuanzie mstari wa 18. Anasema hivi: watoto, ni wakati wa mwisho, kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, ama mpinzani wa Kristo. Hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwako au wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nitatembea mstari wa 10 na wa 21. Sikuwaandikia ninyi kwa sababu hamjui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua, tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Mstari wa 22, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye ni mwongo katika maisha tuliyonayo? Nani ambaye hastahili kuzungumza jambo fulani hilo? Nani ambaye hustahili, hautakiwi kupokea taarifa zake? Ni yule mtu ambaye anakana kuwa Yesu ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hataki kukubali kuwa Yesu alipakwa mafuta maalum kwa ajili ya misheni fulani aliyoifanya. Anayekataa kuwa Yesu amepakwa mafuta maalum kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Anayekataa kuwa Yesu amepakwa mafuta maalum kwa ajili ya kufa msalabani ili awakomboe wanadamu. Anayekataa kuwa Yesu amepakwa mafuta maalum ili atusamehe dhambi. Anayekataa kuwa Yesu amepakwa mafuta maalum ili kubeba mizigo yetu. Anayekataa kuwa Yesu amekuja katika mwili akapakwa mafuta maalum ili kwa sababu ya misamaha na kwa sababu ya ukombozi wa mambo tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Anayekataa kuwa Yesu amepakwa mafuta maalum kwa ajili ya kuondoa dhambi zote ndani ya wanadamu. Anayefikiri kwamba mafuta aliyopakwa Yesu si maalum kwa ajili ya kumfanya mtu aishi bila dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu kinachoweza kumfanya mtu kuwa mpinga Kristo yanaweza kuwa ni matendo ama yanaweza kuwa ni mafundisho. Lakini kuna watu ambao wana matendo ambayo ni maovu mbele za Mungu, isiwafanye kuwa wapinga Kristo. Utasema mtumishi anasema jambo gani? Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Na tumaini na ujasiri nilionao wakati wote ninapofundisha, lazima nisababishe mpasuko ndani ya mioyo ya watu. Lazima nisababishe athiriko la kimabadiliko ndani ya mioyo ya watu. Lazima nimfanye mtu asome Biblia kwa kiwango cha kutosha na kwa uangalifu mkubwa. Ndio, Kuna mtu ni mzinzi leo, lakini isimfanye yeye kuwa sababu ya mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni huyu anayejua mission, anayejua kusudi la Yesu Kristo katika dunia, kuwa ni ukombozi kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Anajua, lakini ameamua kuwa mpinzani, ameamua kuwa kinyume cha jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utanielewa. Yohana kwenye nyaraka anazoandika kwa watu wote, ameandika waraka mmoja wapo aliouandika, anasema kwamba mtu mwongo ni yupi? Anayekataa kuwa Yesu si Kristo, anayekataa kuwa Yesu si mpakwa mafuta kwa ajili ya misheni fulani, anayekataa kwamba Yesu si mkombozi, anayekataa kuwa Yesu si aliyewafia watu, anayekataa hilo, anayekataa kuwa Yesu si mwana wa Mungu aliyeshuka, huyo ndiye mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Mtu anaweza akawa ana title, ana jina, anajulikana kwa huduma ya uchungaji, ya ualimu, ya utume, ya unabii, ya uinjilisti, ya eneo lolote analomtumikia Mungu, anajulikana. Lakini asipokuwa na fundisho sahihi, yeye amekionja kipawa cha Kristo Yesu, akija na fundisho lisilo sahihi ili kulihudumia Agano Jipya, anakuwa ni mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Liwe fundisho la sadaka, liwe fundisho la utakaso, liwe fundisho la utakatifu, liwe fundisho la kiufunuo, liwe fundisho lolote, akija na fundisho lolote na amekionja kipawa cha Kristo, lakini asije na huduma yenye utoshelevu katika Agano Jipya, anakuwa ni mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe concept moja. Mtu akiwa kwenye ishu ya siasa tu, mtu akiwa ni mwana CCM, CCM wana itikadi zao, CCM wana sera zao. Akikwambia mimi na ama chama, naenda chama kingine, ama ni chama cha demokrasia na maendeleo, akaama akavua vazi la kijani, akavua vazi la njano, akarudisha kadi, lakini akaondoka akaenda chama cha demokrasia na maendeleo, akavaa vazi lenye rangi nyekundu, rangi nyeupe, akavaa lenye nembo ya chama cha demokrasia na maendeleo, akachukua kadi ya chama cha demokrasia na maendeleo, lakini akaama na sera, akaama na itikadi za CCM, akawa nazo katika chama cha demokrasia na maendeleo. Huyu mtu hajahama chama, ila amebadilisha kadi na mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mtu ambaye tangu Kristo haje hajawahi kuingia Agano Jipya, hajawahi kukubaliana na Yesu, ila yeye ameshikamana na Musa, amekumbatiana na Musa. Huyu mtu hatuwezi tukasema kwamba ni mtu wa Kristo, hapana. Hatuwezi tukasema kwamba ni mtu mwenye Mungu, hapana. Yaani mtu aliyekuwa na Musa kabla ya Yesu alikuwa ni mtu wa Mungu, lakini mtu ambaye ni ana Musa katika wakati wa Yesu na hana Yesu si mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huna Mungu kwa sababu una Musa na hauna Yesu. Ndo tafsiri ya haraka sana. Kwa hiyo kuna mtu anasema mimi kwa kweli nimehama, nimeingia kwenye agano jipya, lakini sera zake, itikadi zake ni za agano la Torati, agano la kale. Bwana Yesu asifiwe. He or she is Antichrist, ni mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikimbie haraka ukawaza kwamba mpinga Kristo ni mzinzi. Usiende ukakimbia ukawaza kwamba mpinga Kristo ni yule mwizi. No. Usikimbie haraka ukawaza kwamba mpinga Kristo ni yule muuaji. Hapana. Kuna mtu si mzinzi, kuna mtu si mwizi, kuna mtu si muuaji, anaishika sheria, anaishika Torati, lakini ni mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na haraka. Tuna wakati ambao Mungu ameukusudia tujifunze. Na kama Mungu amekusudia tujifunze habari hizi za mpinga Kristo, amekusudia tuvuke na tuwekwe huru mahali. Na kama ndivyo ilivyo, uwe mpole. Na ndio maana tukaanza kujifunza, tukaanza kwa kuomba kwamba tunahitaji kujifunza kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasema, mtumishi wa Mungu, unasemaje mambo haya? Sijakwambia kwamba mzinzi anaweza asiwe mpinga Kristo. Inawezekana mzinzi akawa ni mpinga Kristo, inawezekana, lakini si sababu pekee inayomfanya mtu kuwa mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna incident moja ambayo Yesu amekutana na mtu mmoja aliyekuwa ni tajiri sana. Yesu akawa anazungumza habari za kurithi ufalme wa mbinguni. Soma Biblia yako. Yule akamuuliza kwamba, Rabi, nifanye nini ili nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Akamwambia kwamba unajua habari za Musa, unaijua Torati, unaijua sheria, ndio nata kwanza umeishika. Akasema kwa kweli mimi tangu utoto wangu sidondoki kwa jambo hata moja katika Torati. Ninaelewa kwamba kuzini ni vibaya, mimi sijaua, mimi sijaiba. Yesu akamwambia, akamtazama afu akampenda, afu akamwambia, nenda kauze mali ulizo nazo uwape maskini. Yule mtu akafadhaika sana moyoni mwake kwa sababu alikuwa na mali nyingi, akaondoka. Sasa Biblia haijazungumza kwamba yule mtu alivyoenda aliuza zile mali ama hakuuza zile mali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho unatakiwa kujifunza ni kwamba huyu mtu alikuwa ameshika sheria, lakini alikuwa hajawa na kigezo cha kurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ameishika Torati, ni kweli umeishika Torati, lakini mbona bado hujawa na vigezo vya kurithi ufalme wa Mungu? Ni kwa sababu kuna kitu hujasikia kutoka kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungemchapia Mungu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha mno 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 mno. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome kitu kingine kidogo. Tusome kitu kingine. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Hebu nasa pointi moja kwamba zile roho zijaribiwe kwamba zimetokana na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba ili fundisho limetokana na Mungu Sasa sifu, yani kitu kinacholifanya fundisho kutokana na Mungu si kwa sababu limeandikwa kwenye Biblia. Tuelewane hapo. Si kwa sababu kuna neno fulani limeandikwa kwenye Biblia ndio tufanye kwamba ni halali. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu Ibrahimu ameoa wanawake watatu, si kwa sababu Suleimani ameoa wanawake zaidi ya 100 ndio iwe ni halali kuoa wanawake wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa sababu Yakobo ambaye ni Israel ameoa wanawake wengi ndio iwe sababu na wewe kuoa wanawake wengi. Si kwa sababu Musa aliruhusu wanawake wapewe talaka ikawa ndiyo sababu ya wewe kwenda kumpa mke wako talaka. Kwa hiyo sababu si kwa sababu imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu jambo hili amelisolve, amelifanyia utatuzi. Lakini mimi nashangaa watu wanatishwa kwa sababu imeandikwa. Shetani anakuja anamwambia Yesu, kama ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini kwa sababu imeandikwa. Mungu atakuagizia malaika zake, watakutwaa mikononi mwao ili usije ukajikwaa mguu. Yesu pia anamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo the concept is not it written. Yani si kwa sababu imeandikwa, ila ni kwa sababu fundisho linalojengwa kwenye kilichoandikwa ndio kitu kinachotuamulia huyu mtu ana roho wa Mungu ama roho wa mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa yani haijalishi kwamba iliandikwa sadaka ya fungu la kumi, ila fundisho lililojengwa kwenye sadaka ya fungu la kumi ndicho kitu kinachoniamulia mimi nijue huyu ni ana roho wa Mungu ama roho wa mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani shetani ndiyo yupo. Shetani ndiyo yupo. Jehanamu ndiyo ipo. Ila wewe unafikiri Yesu alikuja akiwa anamfunua shetani sana na anafundisha kuhusu jehanamu sana na hatari zilizoko kuliko ufalme wa Mungu? Kwa nini fundisho linakuwa la kutisha kuliko fundisho la habari njema za ufalme wa Mungu? Kwa nini watu wanaogopa kuliko kuamini? Kwa sababu kuna mtu leo wakisema au ingesemwa kwamba jehanamu imefutwa, haitakuwepo, huyu mtu anaacha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu siku ya leo akiambiwa wachawi hawatarudi tena kukusumbua, anaacha wokovu, anaacha kabisa. Unajua shida ni nini? Fundisho lililojengwa juu yake sio fundisho la kimungu, ni fundisho la kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja huko nitoke ili tuendelee kusoma. Wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Hawa manabii wa uongo usije ukafikiri wanakuja kufundisha kinyume cha mistari. Hapana, hawaji kufundisha kinyume cha mistari. Hawala hawaji kufundisha kinyume cha iliyoandikwa. Hawa watu wanakuja kutafsiri kinyume cha ilivyokusudiwa na Mungu kutafsiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Anapokutana na andiko, analichukua lile andiko ili liweze kulinda uovu fulani isivyokusudiwa. Okay. Imeandikwa kwenye sheria za Musa kwamba siku ya Sabato itunzwe, right? Iheshimiwe, right? Ni siku takatifu ya Mungu, ndiyo.
Lakini Yesu ni Bwana wa Sabato. Kwa hiyo Yesu anafanya kilicho sahihi siku ya Sabato. Lakini kwa sababu ya uongo wa makuhani walioishika au walioshika lile andiko au walioshika ule mstari wanaosoma kwenye mistari mmojawapo ya Torati ya Musa, wanaamua kuwa against, wanakuwa kuwa antichrist kwa sababu tu ya tafsiri za kipumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupitisha huko utaona. Yohana alipokuwa akimfunua Kristo ni nani, baada ya Kristo, baada ya mafundisho kuwa mapotofu zaidi katika ulimwengu. Na ndio maana Yohana anaandika waraka huu akiwa anajua kwamba wameibuka watu wengi ambao wamekuja na mafundisho ya kinyume cha Kristo. Ndio maana anatuandikia hapa, kwa sababu huu ni waraka sio kwa watu maalum, huu ni waraka kwa watu wote. Kwa hiyo huu na sisi tumehusishwa, tumeandikiwa. Hizi ni tofauti na nyaraka za alizokuwa na akiandika Paulo, kwa sababu Paulo alikuwa akiandikia makanisa maalum, ila Yohana katika waraka wake wa kwanza huu amewaandikia watu wote. Waraka wa pili ambao Yohana ameandika, ameandikia mama mmoja. Waraka mwingine wa tatu aliouandika akamwandikia Gayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mstari wa pili anasema, katika hili mwamjua Roho wa Mungu, kila roho ikilio kwamba, listen carefully, kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika namna ya mwili wa kibinadamu yatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Yesu Kristo alikuwa ni